Mambo fresh, game umeionaje?
Poa, mambo vipi? Game nzuri kwa kweli, game nzuri.
Kipi kilichokuvutia zaidi?
Ni Mpole kufunga. Mimi napenda mastreka wa Kitanzania wanaofanya vizuri. Tusipende wageni sana kuwapa nafasi afu wenyeji tukashindwa kuwapa nafasi, ndio tatizo. Yes.
Lakini kwa chama lako Simba Sports Club performance
Yani performance ni nzuri, ila sasa unajua unakuwa mwana Simba lakini lazima uwe mzalendo pia. Yani useme mimi Simba alafu ukadharau Mtanzania mwenzio ambaye anafanya vizuri. Mimi napenda George Mpole alichokifanya kiukweli. Mimi nimependa. Na napenda mwenendo wake wa ufungaji kwa sababu tunahitaji vijana kama hawa ili wafanye vizuri kwenye hii tasnia.
na mwenendo wa timu yako unaionaje?
Mwenendo wa timu yangu mimi si mbaya sana kwa sababu tumedraw. Ila kama tumedraw si mbaya, lakini bado hakuna maelewano mazuri kwenye timu yetu. Simba haiko sawa, haiko sawa kabisa. Unajua tokea tumetoka kule kwenye kulisaka lile kombe kubwa, basi hatuko sawa bado. Hatuko sawa kiukweli, kimpira hatuko sawa.
Kwa matokeo haya natosha kunyosha mikono kusema kwamba mtani Young Africans Sports Club anakwenda kutoa ubingwa.
Ni sahihi. Kwanza mimi mwenyewe hata kama ingekuwa ni tofauti, ila natamani Yanga awe bingwa.
Kwa nini?
Akiwa bingwa challenge inakuwa ni kubwa. Hata Simba watasajili vizuri na pia hawatadharau mechi yoyote. Lakini wakishinda wakashinda wakashinda ndio zile dharau za kudharau timu zingine. Lakini Yanga akiwa bingwa mwaka kesho ligi itakuwa nzuri sana kwa sababu Simba atasajili vizuri na Yanga atasajili vizuri.
Kwa michezo ijayo unatamani kuona nini kwenye kikosi cha Simba Sports Club michezo iliyobaki?
Yani kikubwa ni usajili uwe mzuri. Usajili uwe mzuri. Yani kwa sababu hakuna kitu kizuri kama usajili. Ukisajili vizuri na mambo yanakuwa mazuri. Simba ni club kubwa, inatakiwa isajili wachezaji ambao wa maana. Usichukue mtu bora mtu. Hata sisi tumecheza mpira, tuna uwezo. Yaani kuna wachezaji wengine wamo mle ndani hata sisi hawatuwezi kabisa.
Hai Chibaba nani kama nani?
Wapo watu hawatuwezi, yani hawatuwezi kabisa kabisa.
Sasa ndio utuibie siri nani?
Dada yake, ngoja nikwambie kitu. Unajua football sio mchezo wa kuzungumza, ni mchezo wa kitendo. Football ni uwanjani. Kuna mtu anacheza mpira unaona kabisa na huyu hamna, kachukua tu hela basi. Kwa hiyo mimi napoona Mtanzania mwenzangu anacheza vizuri na fly kwa sababu naona kabisa uwezo wake ni mkubwa na anachokifanya ni kitu kikubwa. Lakini kuna wachezaji wanacheza, unaona kabisa huyu ni mgeni lakini uwezo wake ni mdogo. Kabisa, tuongee ukweli. Unajua sisi Watanzania tunapenda kudharauliana, ndio tatizo. Lakini kwa nafasi kama ya Mugalu hata mimi nacheza.
Kabisa.
Kabisa kabisa. Si wanipe hela.
Kwa Simba wakusajili ucheze Chibaba.
Wanipe hela. Unajua kitu ambacho wengi wanashindwa kufanya ama kutimiza ndoto zao. Kwenye mpira kuna vitu viwili, mgeni anapewa hela ndogo, mwenyeji anapewa hela ndogo, mgeni analipwa hela nyingi sana. Hebu walipeni na hawa basi ndugu zetu wa Tanzania wenzetu walipwe vizuri, afu uone kama watu wacheze mpira. Walipwe vizuri afu muone kama mpira watu hawatacheza. Lakini sasa wewe wanataka kulipwa hela nyingi alafu uwezo wako ni mdogo, ndio tatizo na ndio challenge kubwa. Unajua mpira sio mdomo, mpira ni vitendo. Mimi utaniona hapa tusema mwili na nini na nini, nipeni hela uone. Huu mwili hautauona. Ushaelewa? Watakwambia mkubwa ule, sasa mimi mkubwa, mimi na huyo Mugalu nani mkubwa?
Kwa hiyo Chibaba na Chris Kope Mushimba Mugalu kwamba yeye ni mkubwa kushinda wewe.
Yeye mkubwa kuliko mimi.
Ila wewe mwili.
Yeye ni mkubwa kuliko mimi. Mimi ni nani? Kwa sababu ni Chibaba. Lakini kisoka wanaojua historia yangu mimi wanaelewa. Magoli yote mimi ya CcmKirumba yote ananijua yote.
Mshatifua tifua sana.
Yananijua yote, hata magoli ya taifa ananijua kwa sababu ya kwamba mimi nilikuwa mchezaji mpira mzuri, nimecheza Toto, nimecheza Pamba na nimecheza ligi kuu misimu mitatu. Kwa huwezi kunidanganya kuhusu mpira. Sio kwamba naongea tu sababu namuona mtu kwa macho na labda nakwambia nimecheza mpira, ndio maana nakwambia yule ni mtu wa kawaida, mchezaji wa kawaida. Kwa Watanzania walipo vizuri na wao wacheze vizuri. Tuwape nafasi makocha wetu wa kigeni. Leo nimefurahi sana kuona Minziro anapewa
Zawadi yake pamoja na tuzo ya kocha bora mwezi wa 4.
zawadi yake. Yes, nimefurahi sana, nimefurahi sana kwa sababu kocha mzalendo tumheshimu. Nyie mnathamini wageni, mnathamini wageni, wachezaji wageni, makocha wageni, yani wazawa hamwataki. Nini maana yake? Kwa lazima tuwe tunatumia nini? Akili. Tusikimbilie kimbilie kwenda ovyo ovyo. Hizi ovyo ni mbaya kwa sababu tunaacha wema ama vitendo ambavyo ni vizuri kwenye timu yetu ama wazawa, makocha, sio kitu kizuri.
H Baba, wewe ni shabiki wa Simba Sports Club lakini pia umecheza soka, unalijua soka vilivyo. Washabiki wengi wanazungumza wa Simba Sports Club walikuwa wanasema kwamba watafunga Geita Gold lakini wako tayari George Mpole aende akatoe kiatu kile cha mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC. Wewe unasemaje kwenye hilo?
Kwa George Mpole ni sahihi kwa sababu George Mpole kwanza ni unajua mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi napenda sana wazao. Mimi napenda wazao. Mimi hakuna kitu ambacho spendi kama mgeni anavyopewa thamani kuliko yani Mtanzania mwenzio unamshusha, afu ataka mgeni apate thamani. Mimi nikwambie kitu kimoja, George anastahili. Hata asipochukua kiatu anastahili. Yaani kwangu mimi ndio striker bora nchini Tanzania kwa sasa.
George Mpole
Yes, ndio striker bora kwa sababu ni Mtanzania mwenzangu afu anacheza vizuri na ni mfungaji mzuri. Leo katia kamba, wewe unataka nini?
afikisha idadi ya magoli 14.
Na anafunga kwenye ugumu, afungi kwenye ulaini laini, anafunga kwenye ugumu.
Kuna mwingine anafunga kiulaini laini?
Anafunga ulaini laini tu sababu ya timu aliyopo na watu wanaocheza nao, lakini angalia timu kama Geita Gold.
Kama nani striker gani anafunga kilaini laini?
Kuna mastreka wengi wanafunga kilaini laini tu.
Kama
Wapo tu wengi tu. Mbona
H Baba si unatutajia tu.
wapo tu wengi, lakini mimi nasema nafasi ya George Mpole tumpongeze, tumpe moyo, tumtie moyo. Ni kijana ambaye kajitoa na ni Mtanzania mwenzetu, na klabu zijifunze kuwalipa vizuri hao wachezaji. Klabu hizi kubwa, sababu wakimsajili sasa kaenda Simba au Yanga ndio tayari ataishia kukaa benchi, afu mwisho wa siku mpira wake umeisha. Wampe hela nzuri aende pale, ili akiisha aishe vizuri, ana nyumba mbili na maisha mengine.
Shukrani sana H Baba.
Tuko pamoja.
Okay, amini.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika. Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!